Kufikia mwisho wa video hii utakuwa umejifunza mbinu mbalimbali ambazo mimi binafsi huwa nazitumia ili niweze kupata wazo la biashara. Kama na wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao unapata changamoto za kupata wazo la biashara, basi hii video ni kwa ajili yako. Wapo watu wengi ambao walikuwa wakiniuliza, "Je, nina 500,000 na 50,000, sijui nifanye biashara gani?" Basi hii video ni kwa ajili yenu wote ambao mna maswali ya namna hii. Hii video ni part 2 na part 1 tayari ilishapita. Kwa hiyo kama ulikosa part 1, basi nitaweka link hapo chini, iangalie video hii kisha njoo kwenye video hii ya pili, na nina uhakika kufikia mwisho wa video zote hizi mbili utakuwa umetatua swali ambalo umekuwa ukijiuliza kila mara. Karibu tuwote pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na naamini utajifunza hakika. Karibu sana. Kabla hatujaendelea zaidi na pati hii ya pili, natamani nigusie vitu vichache ambavyo nilifundisha kwenye video ya part 1, ili kwa wewe ambaye ulipitia video hiyo kwa muda mrefu uweze kujikumbushia na ukumbuke vitu gani ambavyo niliweza kuvizungumzia. Kitu cha kwanza nilisema unaweza ukapata wazo la biashara kupitia changamoto. Ndiyo, changamoto ziko za namna mbalimbali ambazo ukiweza kuwatatulia watu changamoto hiyo utakuwa umepata biashara ya kufanya. Kuna changamoto labda ya maji hapo mtaani kwenu. Labda unaweza ukawa unaagiza maji, unaenda kuwafuatia maji, unakuja kuwauzia, au ukachimba kisima, wakawa wanakuja kununua. Hiyo umewatatulia changamoto zao. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa sio changamoto tu ya kukosa vitu, lakini huenda kuna huduma ambayo inapatikana hapo, lakini bado haijakidhi mahitaji ya wale watu wanaonunua huduma hiyo au wanaonunua bidhaa hiyo. Inawezekana labda kuna huduma sehemu fulani, lakini labda mazingira sio salama, labda hawapati huduma kwa wakati. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo angalia changamoto ambazo unaziona katika sehemu ambayo ulioko na namna gani ambavyo unaweza ukaitatua ili iweze kukuingizia wewe kipato. Kitu cha pili ambacho nilikuwa nimekiongelea ni ujuzi. Kuna ujuzi wa namna mbalimbali. Ujuzi wa kusomea, labda kwa mfano kama mimi ni accountancy, nina ujuzi sasa wa accountancy, mwingine ana ujuzi wa mapishi, yani ya namna yoyote ile. Kwa angalia ni ujuzi gani ambao wewe sasa hivi unao, na angalia ni kwa namna gani ambavyo huo ujuzi unaweza ukaubadilisha ukakuingizia kipato. Kwa mfano kama mimi hapa nina ujuzi wa uhasibu. Ni mhasibu by profession. Kwa hiyo naweza nikatumia ujuzi huu ambao nimeupata kupitia elimu ya kufundishwa darasani, nikaweza kuingiza kipato kwa kuwafungia watu mahesabu, kwa kuwafundisha watu pia kuhusiana na fedha na biashara, maana hayo yote yalikuwemo katika module ambao tulikuwa tunafundishwa. Kwa hiyo angalia ni ujuzi gani ambao unao. Mwingine ana ujuzi wa ufundi seremala, mwingine ana ujuzi wa ufundishaji. Kwa hiyo angalia namna gani ambao huo ujuzi unaweza ukautumia na kuubadilisha ukakuingizia wewe kipato. Kitu cha tatu ni uzoefu. Uzoefu, wewe una uzoefu wa kitu gani? Inawezekana umekaa sehemu ambayo walikuwa labda wanafanya vitu fulani kwa muda fulani na wewe ukiwepo hapo. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ulikuwepo hapo ukawa unajifunza mawili matatu. Inawezekana labda hata wewe ulikuwa mfanyakazi wa ndani, umelea sana labda wamama wajawazito, kwa hiyo unajua hata namna ya kuwalea wamama wajawazito. Kwa hiyo unaweza ukafundisha hata online, au ukawapa tips, jamani, kwamba mimi nafundisha wamama wajawazito namna ambavyo wanaweza wakajijali kwa kipindi chao chote cha ujauzito mpaka kujifungua. Labda wewe ulikuwa umeajiriwa kwenye sehemu ya upishi waliokuwa wanapika labda vyakula hivi vya mama ntilie, labda vyakula vya kwenye masherehe. Kwa hiyo una uzoefu huo wa kuwepo huko. Kwa hiyo huo uzoefu ulionao ubadilishe huo biashara. Inaweza ikawa labda ukafundisha watu namna ya kupika au pia ukajijengea jina la wewe kufanya biashara ya aina hiyo. Una uzoefu gani? Na katika huo uzoefu unawezaje kubadilisha Fanya biashara. Kwa hiyo hili ni swali ambalo nakuuliza wewe uweze kulijibu na uangalie uzoefu na sehemu ambazo ulishawahi kukaa, ulijifunza kitu gani na hicho kitu kinaweza kikakuingiziaje fedha. Watu wengine wamepata uzoefu wa kukaa kwenye maduka, kukaa sehemu ambayo ina mifugo, kukaa na wakulima. Kwa hiyo wanaweza kufundisha watu kulima au wenyewe wakafanya ukulima huo na wakauza mazao yao na wakawa wametoboa kwenye sekta ya biashara. Kwa hiyo kitu kingine ni kitu unachokipenda. Kitu unachokipenda. Naamini kila mmoja hapa duniani ana vitu ambavyo anavipenda. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho unakipenda ambacho unaweza ukakibadilisha kikawa biashara yako? Unapenda mambo ya urembo. Angalia ni kitu gani ambacho unaweza ukabadilisha kikawa ukakitafutia namna katika hicho kitu unachopenda, huo urembo huo, ukafanyia kwa biashara, ukawapa hata tips namna za kujiweka vizuri. Hamna mdada ambaye hapendi urembo, wapo pia wanaume baadhi ambao wanapenda urembo, wanapenda mambo ya smartness. Labda ukauza pia vitu vya urembo, inakuwa ni biashara tayari ambayo umeshajipatia, okay? Kwa hiyo angalia ni kitu gani ambacho unakipenda. Unapenda mambo ya mpira, unaweza ukafanya hata kuuza jezi, Unapenda mambo ya mapishi, unaweza ukafundisha watu kupika, Au ukawa unapika kwenye sehemu ya masherehe, unajitangaza, umeona? Kwa hiyo ndio vitu vya namna hiyo. Vitu vinne ambavyo niliviongelea kwenye part 1 iliyopita, na leo nataka niongezee almost vitu vitatu ambavyo vitakusaidia wewe kupata wazo la biashara. Ninaamini kupitia part 1 ukienda kusikiliza vizuri, maana hapa nimegusia tu mambo machache. Ukienda kusikiliza vizuri utajifunza, na ukija kumalizia na video hii ya pili part 2 utakuwa umetatua changamoto zote za namna ya kupata wazo la biashara. Kwa hiyo tupate mapumziko kidogo, kisha turejee kwenye mwendelezo wa part ya pili ya namna ya kupata wazo la biashara. Karibu sana. Baada ya kujifunza mambo ambayo nilikuwa tayari nimeshaongelea kwenye part 1, na hapa nimeongelea tu kwa uchache, natamani uende ukajifunze kwa kina zaidi, maana kwenye ile video nimeongelea kwa mapana marefu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nataka nikupe vitu vitatu tu ambavyo vitakusaidia pia kukupa wewe mwanga wa kujua ni biashara gani ambayo unaweza ukafanya. Huenda kwa hizi mbinu nne ambazo nimeziongelea hapa hazijakupa labda mwanga wa wewe kuona ni biashara gani ambayo unaweza ukafanya. Kwa hiyo hebu angalia hivi vitu vitatu ambavyo nataka kuviongelea hapa sasa hivi kama vitaweza vikakusaidia. Kikubwa ni kwamba kufikia mwisho wa video hii, na hakika utakuwa umepata wazo la biashara. Yaani ninaamini utakuwa umepata wazo la biashara. Muhimu ni wewe kuangalia video hii mara moja, mara mbili, hakikisha pia unakuwa kwenye sehemu ya utulivu, akili yako ina utulivu wa wewe kufikiria na kufikiria zaidi vitu ambavyo naviongelea kwenye hii video, na ujipe muda mwenyewe pia wa kufanya research kulingana na vitu ambavyo pia nimeviongelea. Naamini ya kwamba utafanikiwa kujua ni biashara gani ambayo unaweza ukafanya na ikakusaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ni nyongeza katika hizi wazo nne za biashara ambazo nimetoka kuziongelea hapo, kitu cha kwanza ni kitu kinacho trend. Kitu kinacho trend. Viko vitu vingi ambavyo vina trend hapa sasa hivi. Ni wewe tu kujua ni kitu gani ambacho kina trend na kina soko. Yaani kitu ambacho kina trend kina soko. Kitu cha kwanza ni mambo ya skin care jamani. Hey, skin care. Wadada tunavyopenda urembo. Skin care kila ukipita sunscreen. Sijui kila ukipita ngozi yako sijui itafanyaje fanyaje, ukipaka hiyo sijui ngozi inakuwa na rangi moja. Yaani sasa hivi habari ya mjini ni mambo ya skin care. Kwa hiyo unaweza ukawa hata kama sio lazima uwe mpaka na duka uwe na kila kitu, unaweza ukaanza tu taratibu ukawa hata winga jamani, sio lazima uwe na duka. Unaanza kupost na wewe pia unawezekana na wewe ukatafuta basi idea vidogo vidogo, ili hata pale mteja anapokuuliza unakuwa na upana wa kuweza kuelezea mapana ya product hiyo unayoitoa. Labda mtu anakuuliza hii bidhaa hii inafanyaje, na wewe unakuwa na Pointi mbili tatu za kuelezea. Kwa hiyo mambo ya cosmetics yanalipa sana, yanatoka sana. Kwa hiyo kama unaweza ukafanya hiyo biashara, fanya post online, na wewe pia unaongea na mwenye duka, ukipata wateja unaenda kuchukua, unapata na wewe ka percentage chako. Umeona, tayari unakuwa umeshapata wazo la kufanyia biashara. Okay? Lakini pia unaweza pia kutoa ushauri. Unajua unaweza kufanya pia biashara kulingana na mambo ya misimu. Ni msimu wa baridi, watu wanakuwa na uhitaji mwingi wa kupata masweta. Unauza masweta, unakuwa umepata wazo la biashara. Ndio hivyo mambo ambayo huwa yanaenda. Kwa mfano kwa watu ambao wanauza, mi kuna kaka yangu anafanyaga biashara online ya suti pamoja na kompyuta. Akaniambia kwa sasa hivi siposti sana computers kwa sababu najua huu msimu ilikuwa ni mwezi wa 11, huu msimu ni watu wa kufanya graduation sana. Kwa hiyo huu msimu ni wa watu wa yeye kuposti sana mambo ya suti suti. Kwa hiyo akasema baadaye baadaye pale mwezi wa 12 hivi ndio muda wa kuanza sasa kuposti mambo ya kompyuta, maana sana najua wanachuo ndo wanaingia. Kwa hiyo wanachuo unajua wanapenda mambo ya computer, laptops, kila mmoja ana laptop yake, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo unatakiwa usome na alama za nyakati, ujue ni vitu gani ambavyo vinatakiwa at that season. Umeona? Kwa hiyo unaweza pia ukapata biashara ya kufanya kupitia kitu kinacho trend au seasons. Seasons, okay? Kitu cha pili ambacho nataka nikuambie ni kitu kinachotumika kila mara na watu wengi. Kitu kinachotumika kila mara na watu wengi. Sasa nimevipointi vitu viwili, nimepointi vitu viwili. Nguo za ndani na chakula. Jamani, hivi kuna mtu hapa ambaye hatumii nguo za ndani? Naamini kila mmoja anatumia nguo za ndani. Yaani siamini kama kuna mtu ambaye hana nguo za ndani jamani. Kwa hiyo nguo za ndani ni biashara ambayo inafanyika na inalipa na ni kitu ambacho hakiwezi kukosa soko. Unaweza ukajikita ukasema jamani, mimi nauza nguo za ndani tu. Unauza nguo za ndani na unatoa hata na faida. Jamani, hutakiwi kukaa labda na nguo za ndani, baada ya muda fulani unatakiwa ubadilishe. Unaendelea kutoa elimu. Unajua watu wanapenda elimu. Unatoa elimu, unauza nguo za ndani ambao unatoa hata na description zake, labda quality inayotakiwa uvae nini na nini. Hivyo umeona nguo za ndani jamani, kila mtu anavaa nguo za ndani, hapo utakosaje wateja? Lazima upate wateja, okay? Kwa hiyo nguo za ndani unaweza ukaamua kuuza nguo za ndani, lakini chakula, hivi kuna mtu ambaye hali? Kila mtu anakula, si ndio? Na sijajua kwa tafiti sasa hivi, lakini mara ya mwisho kufuatilia biashara ambayo huwa inalipa sana almost in, I think it is worldwide, ilikuwa ni biashara ya chakula. Yaani biashara ya chakula inalipa sana. Kwa hiyo unaweza ukaamua ni ukafanya biashara ya chakula, labda ukapika wewe mwenyewe au ukauza pia vitu vya nafaka nafaka hivi. Vinatoka, ni wewe tu uangalie, hata kama ni kibanda, yaani hata kama ni kibanda classic. Umeona, yaani mimi kuna sehemu pale maeneo ya Njiro TANESCO, kuna mtu amejenga kibanda chake vizuri, kuna karibia each and everything vya kula kula. Yaani amepangilia vitu vyake vizuri kiasi cha kwamba watu wanatoka makazini pale ndo wanasimama pale, wanachukua bidhaa zao wanaenda manyumbani. Amepangilia vizuri. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaamua kufanya biashara ya namna hiyo ya vyakula. Kuna mtu ambaye hali. Kwa hiyo ni uhakika kwamba utapata biashara. Ni wewe sasa tu ujue namna gani ambavyo unaweza ukapangilia tu vitu vyako, ukajidesign, ukajitofautisha na watu wengine ili uweze kuvutia mteja atoke kwa mtu X aje kwako. Okay? Kwa hiyo jamani, vitu ambavyo vinatumika mara kwa mara. Lakini kitu cha tatu ambacho nataka nikwambie ni kitu kulingana na mazingira. Unaweza ukapata wazo la biashara kulingana na mazingira ulioko. Kulingana na mazingira ulioko. Kuna watu mpo mavioni, Kwenye chuo ulichoko, ni kitu gani ambacho huwa kinatumika mara kwa mara ambayo kitu hicho unaweza ukakifanya wewe kuwa biashara. Inawezekana mambo ya rim. Wao walikuwa watu wa chuoni kwetu walikuwa wanauza rim, wanajipatia faida. Umeona?
Kuna watu uangalie viona wanahitaji nini. Wadada wanataka mambo ya lipstick unaweza ukauza. Wadada wanataka mambo ya vipochi, wakaka hivyo hivyo wanataka wengine wamepangisha. Kwa kuwa wewe tayari una mtandao wa wanafunzi wako, unaweza ukauza hata mashuka. Watu wanataka vyumba vyao vipendeze jamani, umeona? Kwa angalia kwenye mazingira ulioko, mtaa ulioko, ni vitu gani ambavyo huwa vinatumika mara kwa mara, vinahitajika sana. Kwa hiyo kupitia kuangalia na kufanya research ya eneo uliloko, unaweza ukapata wazo la biashara kabisa. Ni wewe tu kutulia na kuangalia hapa ni nini ambacho huwa kinatokaga sana. Mfano mimi katika eneo nililoko kuna uhitaji mkubwa sana wa maziwa. Yaani maziwa yanapendwa sana na watu na ni machache. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukaangalia, hapa hivi ni kitu gani ambacho huwa kinahitajika sana na ninawezaje kutatua hii changamoto, au na mimi nikawa sehemu ya wao. Kama kuna suppliers watatu wanaotoa hiyo biashara na mimi nikaongezeka nikawa wanne, na uhakika kwamba utapata wateja. Ni wewe tu ujue namna ya kuwahudumia wateja vizuri na upate product ambayo ni za uhakika. Kwa kupitia vitu hivyo vitatu jamani, hapo hujapata wazo la biashara. Naamini kwamba utakuwa umeshapata wazo la biashara. Sasa kitu ambacho ndo naenda kumalizia, ambacho ndo cha mwisho kwenye hii video na kwenye hii topic ya wazo la biashara, ni jinsi ambavyo mimi huwa napata wazo la biashara mimi binafsi. Leo nikasema niwaambie ni kwa namna gani ambavyo mimi huwa ninapata wazo la biashara. Huwa napata wazo la biashara kwa njia moja tu, na hii njia sijaitaja popote, aidha ni kwenye video ya kwanza au video ya pili. Hii njia ninaitaja hapa sasa hivi. Mimi huwa napata wazo la biashara kupitia Roho Mtakatifu. Ninarudia, huwa ninapata wazo la biashara kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. That's all. Nitakwambia kwa namna gani. Unakuta tu just from nowhere, Glory, kwa nini usifanye biashara fulani? Yaani ni sauti ambayo naisikia ndani yangu kwamba kwa nini usifanye biashara fulani. Sasa huwa ninakuanga na tabia ya kwamba ile unajua mtu mwingine anapopata wazo la biashara kwamba kwa nini usifanye biashara fulani, anaanza kufikiria sina mtaji, nitaonekanaje? Sasa mimi huwa sitazami hayo mambo sana. Ninaposikia wito wa kufanya biashara fulani, chap, I am accepting it. Naikubali hapo hapo. Baada ya ku accept it, ndo naanza kuangalia namna gani ambavyo naweza nikaifanya. Kwa mfano, biashara ambayo mimi wazo la biashara ambalo lilinijia kwa namna hiyo, cha kwanza ni makeup. Mimi ni makeup artist. Na wazo hili la kufanya hii biashara ya makeup artist, yani ninaweza nikasema ni huduma ya makeup artist, maana it is a service. Kwa hiyo nilipata kwa namna hiyo hiyo. Nilikuwa tu nyumbani likizo baada ya mimi kutoka chuo, nikawa nyumbani, nikapata tu ile wazo la biashara kiasi cha kwamba sikuwahi kufikiria, I didn't know jinsi ambavyo ilikuja. Lakini baada ya mimi kusikia hiyo sauti, nikaanza kutafuta namna ya kujifunza kwanza, maana nilikuwa siwezi. Nikaanza kujifunza, nikaanza kumwambia mama. Mama naye akaniambia, kuna rafiki yangu mtoto wake alijifunza kupitia mtandaoni. Basi nikaenda kumuona yule dada, nikajifunza mawili matatu, nikaenda kutafuta chuo cha kwenda kujifunzia physically, nikajifunza, and now I'm earning my money. Ni kweli nilikuwa sina kipato, ni kweli nilikuwa sijui hata nitaanzaje anzaje, lakini nilienda tu, yani just for me, mimi naenda, si nimekubali kufanya, naenda, yani na Mungu akawa anaendelea kunifungulia mlango, and muda utafika tu, the brand will be big, the company will be big, big and biggest, okay, by accepting it. Kwa hiyo nilikubali, huwa sipendi sana kukataa. Nakubali as long as nimeisikia kutoka ndani yangu na nina amani nayo, then I go for it. Kama ni la Mungu basi na uhakika kwamba litafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya kwanza, ndo njia pekee ambayo mimi huwa napata wazo la biashara. Na hiyo ni biashara ambayo niliipata nikiwa chuoni. Na biashara nyingine ilikuwa kipindi ndo nimeanza chuo.
Hiyo sehemu ambayo tulikuwa tumekaa ilikuwa ni hotelini. Sasa chuo chetu kilishindwa kupokea, kilipokea watu wengi kuzidi uwezo wake kuwamudu kuwapa accommodation. Kwa hiyo ikabidi tuende hotelini. Sasa kule hotelini kulikuwa kuna uhaba wa chakula, kulikuwa hamna chakula kama jinsi ilivyo chuoni huku kantini. Kwa hiyo mpaka ikafikia muda fulani ndo watu sasa kuona kuna fursa kule, watu wanahitaji chakula, ndo wakaanza kuja. Lakini kulikuwa haturuhusiwi kuingia na chakula ndani ya geti la hoteli. Kwa hiyo mimi pale ndo nikaona fursa, maana mwisho wa kuingia kwenye ile geti ilikuwa ni saa 12. Kwa hiyo ndani yangu nikawa nasikia msukumo, Glory, why can't you sell vitu vya kula? Kwa nini usiuze vitu vya kula? Kwa nini usiuze vitu vya kula? Yaani nilikuwa natamani kujizuia. Sasa hiyo sina hela, nina pocket money ambayo iko very budgeted. Nina pocket money ambayo iko very budgeted. Kwa hiyo nikasema nitaifanya biashara ya chakula. Just imagine tukiingia kwenye geti tunakaguliwa na haturuhusiwi kuingia na chakula. Kwa hiyo mimi nikafanya tu namna, nikawa naenda kuchukua bidhaa za mandazi, mikate. Nilianza na mandazi na mikate. Nilianzaga na mkate mmoja, just imagine. Nilianzaga na mkate mmoja, nikaona watu wanachukua, nikasema ehe, hapa na pocket money nitaipata mtaji nitapata kupitia pocket money yangu. Nikagawa pocket money yangu kidogo, sinajua hela itarudi tu. Kwa hiyo naenda kuchukua mzigo na kuja kuuza, napata faida hivyo na hivyo, faida ile inazalisha pia mtaji mwingine hivyo hivyo, mpaka hii biashara ilikuwa kubwa kiasi cha kwamba nilishindwa pia ku accommodate watu kadri wanavyohitaji. Nikaongeza pia na juice, yani na sikuwahi kukamatwa. Ushangae jinsi ambavyo Mungu aliweka mkono wake juu yangu. Kwa hiyo huwa mimi napata wazo la biashara kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimefundisha kwa namna zote hizi, kuanzia ile part 1 mbinu 4 na hizi mbinu ambazo nimekuongezea mbinu 3 na mbinu ambazo mimi binafsi ambao huwa ninatumia. Inawezekana kabisa kupitia mbinu zote hizo ambazo nimefundisha usione, yani bado unachanganyikiwa ufanye biashara gani. Muulize Mungu, what can I do? Muombe Mungu akupe macho ya kuona fursa. Ni fursa gani ambayo itaweza kukusaidia wewe kufanya hiyo biashara na ikakuingizia kipato. Pray to God. Mimi kuna wakati namuomba kabisa Mungu, Mungu anifungulie macho nione fursa za biashara ambazo mimi naweza nikazifanya. Muone. Kwa hiyo kuna wakati mwingi unaweza kukuta unaweza kufanya biashara A, B, C, sasa unachanganyikiwa ni ipi ufanye. Calm down, think about it in deep. Kuna wakati mwingine nishawahi kusema kwenye video ya kwanza part 1, chukua karatasi. Uwe ni mtu ambaye unapenda kuandika. Andika kwanza zile biashara ambazo umeziona wewe kwamba zina fursa kutokana labda na vitu ambavyo nimeviongelea hapo. Baada ya kuzilist zote chini, angalia ni biashara gani ambayo una uwezo nao wa kuifanya hapo sasa hivi. Ni biashara gani ambayo una uwezo nao wa kuifanya. Umeona? Maana sio zote ambazo utakuwa na uwezo nao. Zipo zingine ambazo zitakuwa ziko juu ya uwezo wako kwa wakati huo. Labda unaweza ukazifanya baadaye. Lakini angalia kwa sasa hivi nini ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Kama labda ni kuanzia kufanya online, kama labda ni kuanza na mtaji mdogo, hivyo umeona? Kwa hiyo uwe ni mtu wa kuandika, lakini remember to pray. Mi mbinu ambayo napenda sana niwaambie watu na nilisahau kuielezea pale kwenye video ya kwanza, ndio maana kwenye hii video ya pili part 2 nikasema nitaiongelea na nitatamani ni share jinsi ambavyo mimi huwa napata wazo la biashara, inaweza ikamsaidia mtu kupata wazo la biashara. Kwa hiyo kwa kufikia hapo, hebu niambie ni biashara gani ambayo wewe umeiona ya kwamba mbinu gani au wazo gani la biashara ambayo umeiona kwamba itafaa wewe kuanzia biashara yako. Je, ni ujuzi? Je, ni vitu ambavyo vina trend ndio umeona kwamba labda ndio biashara utakayoweza kuifanya? Hebu niambie, au ni mbinu ambayo mimi binafsi huwa naitumia. Wewe utatumia wazo gani la biashara? Nitafurahi sana kuona comment yako ili niweze pia kujifunza kutoka kwako, lakini pia kama una maswali na maoni yoyote kuhusiana na wazo la biashara, karibu unitafute kupitia namba zitakazopita hapo chini, lakini pia usisite pia kuniandikia comment, nitakurudia hakika. Kwa hiyo tukutane tena in the next video. I hope Hii video imekuwa ni njema sana, usisahau kushare na kwa mwingine ambaye unaona atafaidika kupitia video hii. Otherwise, let us meet in the next video. Bye bye.